Karibu mtazamaji wa Global TV Online, hii ni Global Sports, langu jina Joe Thomas. Miongoni mwa stori ambazo zimepamba vichwa vya magazeti ya leo hasa Sport Extra ni ile ya striker wa Al Ahly kutua Simba. Katika kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, klabu hiyo ipo katika mipango ya kumsajili mshambuliaji wa Al Ahly na timu ya taifa ya DR Congo Walter Binene Sabwa Bwalya. Bwalya tangu ajiunge na Al Ahly msimu huu akitokea El Gouna ya nchini Misri, amekuwa katika wakati mgumu wa kujihakikishia nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza, jambo ambalo klabu hiyo ipo katika mpango wa kumruhusu kuondoka akiwa amebakiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimeliambia Sport Extra kuwa klabu hiyo ipo katika mipango ya kuongeza nguvu katika kikosi hiko kwa ajili ya msimu ujao wa michuano ya kimataifa, ambapo itafanya usajili mwingine wa nguvu hasa eneo la ushambuliaji kwa kuangalia uwezekano wa kumpata Bwalya. Na nukuu, ni kweli Simba ipo katika mipango ya kuangalia uwezekano wa kumpata Bwalya ambaye kule Al Ahly amekuwa na upepo mbaya. Haya ni maandalizi ya msimu ujao kuelekea michuano ya kimataifa ambapo malengo ni kuhakikisha tunavuka tulipoishia msimu huu, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu juu ya Bwalya kuhitajika ndani ya Simba, alifafanua kwa kusema taarifa hizo zinaweza kuwa za kweli au si kweli. Na nukuu, Bwalya kuhitajika ndani ya Simba inawezekana zikawa ni taarifa za kweli au si za kweli. Muda wa kuzungumzia masuala ya usajili kwa sasa haujafika, lakini wakati wake ukifika mtafahamu kila kitu. Lakini ifahamike kwamba kocha Didier Gomes ndiye mwenye jukumu la kuamua hilo la usajili. Ripoti yake ndiyo itaeleza kama mchezaji huyo anahitajika au la. Chochote atakachokisema uongozi tutakitimiza, alisema Mangungu. Bwalya mwenye umri wa miaka 26 ndani ya ligi kuu ya Misri amefanikiwa kucheza michezo 13 msimu huu akifunga mabao matatu. Kwa habari hizi na habari nyingine nyingi, endelea kutufuatilia kupitia Global TV Online. Instagram na Facebook ni Global Publishers, Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi ni Joe Thomas.
Babu, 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 ni hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, hakuwa na kiburi, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, halafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.